Wilaya ya Muheza mkoani Tanga imezindua rasmi vitabu vitatu vya muongozo na mikakati ya kuboresha elimu ngazi ya msingi na sekondari ili kuongeza hali ya ufaulu katika wilaya hiyo. Akizungumza katika uzinduzi huo, Mkuu wa Wilaya ya Muheza Halima Bulembo amesema hatua hiyo itasaidia kufanya vizuri kitaaluma kwenye matokeo ya kidato cha nne na darasa la saba kwa upande wa shule za msingi.
Kila kiongozi wa elimu katika ngazi ya shule, kata, halmashauri na mkoa ahakikishe anafuatilia ufundishaji na ujifunzaji shuleni na kushauriana na walimu katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata umahiri uliokusudiwa kwa masomo yote badala ya kukaa muda mwingi ofisini bila kufuatilia umahiri wa vijana wetu. Pili, kila mwalimu ahakikishe anajiwekea malengo yake binafsi katika masomo anayoyafundisha na kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi anashindwa kupata umahiri uliokusudiwa katika somo lake. Lakini tatu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, maana sisi tushirikiane na viongozi katika ngazi zote za elimu, na hapa kuna walimu wakuu, kuna maafisa elimu kata, kuna maafisa elimu wa wilaya, kushirikiana nao mahali pa kazi, kuhakikisha kuwa viongozi wa elimu wanajielekeza zaidi katika kufuatilia ufundishaji wa walimu darasani na kutatua changamoto zinazowakabili wanafunzi darasani, na pia kutatua changamoto zinazowakabili walimu kushindwa kutekeleza majukumu yao vizuri wakati wanapokuwa kwenye maeneo ya kazi.
Tunapambana kurekebisha miundombinu. Kama mmeona kuanzia 2020 21 mpaka hii 22, kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tumeweza kujenga miundombinu na tunaendelea kujenga miundombinu. Mfano wake Bebere, Jambe, Kwemingoji tunaendelea, lakini hata Kicheba nadhani vumbi mtaliona baada ya miezi 2.
Kwa vitabu hivi vitatu tukivisoma vizuri, wakawepo viongozi ambao wanaweza kusimamia mikakati pamoja na ufundishaji, mwisho wa siku tutatoka na kitu kizuri.
Wadau wa elimu wanauona mwongozo huo kama njia pekee ya kuongeza ufaulu, huku wakiwataka wazazi kutekeleza wajibu wao na kushirikiana na walimu kujua matokeo ya watoto wao ili mpango huo uweze kufanya vizuri.
Hivi vitabu vipo vya aina tatu na kuna kitabu kingine ambacho kimeletwa mwongozo kwa ajili ya uongozi, jinsi ya kuchagua uongozi kwa ngazi ya msingi na kuendelea. Uzinduzi huu ni muhimu sana kwa sababu una lengo la kuboresha elimu ya msingi, changamoto za elimu ya msingi na mambo yote. Wito kwa wazazi sasa hivi ni kujitokeza kwenye masuala ya serikali imetoa mambo ya ujenzi wa.
Tunatarajia kupata alama za juu zaidi, kuinua kiwango cha elimu hasa kwa darasa la saba kufikia 98% na darasa la nne 100%. Kwa hiyo kwa kuzingatia huu uzinduzi na mimi tutafanikiwa.
Wilaya ya Muheza ina jumla ya shule za msingi 121 na shule za sekondari 33. Kati ya hizo shule 28 ni za serikali na shule 5 ni za binafsi. Nikiripoti kutoka wilayani Muheza mkoani Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.